Malezi ni kitu ambacho tunadhani umepata mtoto utamlea kuwa alafu umalizane naye, lakini mwisho wa siku unaambiwa malezi ndani ya jamii ni kitu muhimu sana, na kila mtu anawajibika kuwa mlezi na aweze kulinda familia na aweze kulinda binadamu katika hali tofauti tofauti. Mimi leo hii nakutana na dada Recho ambaye anakuambia amejikita kulea au kutetea haki za watoto wenye mazingira magumu au watoto wenye mahitaji. Hawa ni kina nani? Naitwa Blandina Sembu kwenye jarida la wanawake. Dada Recho anatupambia makala yetu. Namwona ni mdogo, lakini nashangaa sana, yeye ni mlezi tena wa watoto katika mahitaji maalum. Ilikuwaje? Kiatu kimembana wapi? Hapo ulipo usiondoke. Mwisho wa siku utaungana naye kuhakikisha kwamba unaishi kwenye mazingira na jamii iliyo rafiki kwa wote. Ilikuwaje ukawa na hii ndoto? Ilianza vipi? Kwa nini ulibanwa na ukasema lazima nifanye?
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Ni kweli mimi ni binti na sijabahatika kupata mtoto, lakini nimeguswa sana na watoto wenye mahitaji maalum kwa sababu tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi ni jinsi ambavyo wamama wengi wanawatenga hawa watoto na kuwafungia ndani pasipo kujua kwamba hawa watoto ni watoto kama watoto wengine na ni taifa kubwa la baadaye na wanaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye nchi yetu na kwenye jamii nzima ambayo inatuzunguka. Mara baada ya kuona hiyo kitu na baada ya kugundua kwamba watoto hawa pia jamii inayowazunguka wanawapiga, wanawatesa, tunasema na kugundua ya kwamba jamii nyingi ambazo zinatoka kwenye mazingira magumu wana ukosefu wa elimu juu ya hawa watoto. Wanaaminisha kwamba watoto hawa ni watoto ambao wamelogwa na watoto ambao hawahitajiki kabisa kwenye hiyo jamii. Nikiwa kama binti na bado pia nikiwa kama binti ambaye anategemea kuwa mama wa baadaye, siwezi jua nitapata mtoto wa aina gani. Na mara baada ya kuona changamoto ambazo anakabiliana nazo zilinigusa kwa namna kubwa sana. Napenda sana watoto. Kwa hiyo hicho kitu kiliniumiza kwa kiasi kikubwa mno. Nikaona nina deni kubwa la kuwasaidia watoto hawa. Ninahitajika kufanya kitu kwenye jamii kwa ajili ya watoto hawa. Nitafanya nini? Ninatamani kwanza kujua historical za watoto zilianzia wapi, kwa sababu si wote ambaye anazaliwa tu anakuwa na tatizo. Lazima kuna tatizo lilikuja baada ya mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo nilianza kufanya hizo harakati na nikagundua kwamba ni watoto ambao walizaliwa wazima, lakini baada ya miezi 6 5 hali ya degedege ambayo obvious inamkuta mtoto yoyote ndio iliyosababisha kupelekea watoto kuwa katika mazingira hayo ya uhitaji maalum. Baada ya kuona tatizo na kugundua wapi natakiwa kuanza, niliona nahitaji kufanya kitu, na ndicho kitu ambacho naendelea kukifanya mpaka sasa hivi.
Ambacho sasa nakurudisha nyuma kidogo. Je, kwenye macho yako ushashuhudia watu wenye mahitaji maalum wanafungiwa ndani?
Yes.
Ushashuhudia watu wenye mahitaji maalum wanapigwa? Ushashuhudia ukiona mpaka ikakuuma na lazima mpaka uanze ulifanya utafiti? Ulijisikiaje na ulichukua hatua gani?
Ni kweli nimeona kwa macho yangu watoto wenye uhitaji maalum wakipigwa, nimeona kwa macho yangu watoto wenye uhitaji maalum wakifungiwa ndani na wakitengwa na familia pia, na hiyo kitu iliniumiza kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana nikaona bado nina deni kubwa sana kwa watoto hawa. Na mtoto ambaye amenifanya nikazidi kuumia ni mtoto ambaye anaitwa Freddy, ambaye yuko Mikocheni. Nilimkuta anapigwa na mbaya zaidi anachomwa mpaka pasi na majirani kwa sababu tu ya kutokutulia sehemu moja. Hiyo ni tatizo ambalo yuko nalo. Sasa jamii inayowazunguka ilishindwa kumuelewa yule mtoto ni kwa nini atulii sehemu moja, na wanaona kama ni msumbufu, anaharibu jamii yao na vitu kama hivyo. Kwa iliniumiza kwa kiasi kikubwa mno, na nilijikuta nabeba lile jukumu kama ni la kwangu, na nilijikuta nabeba yule mtoto kama wa kwangu, kwamba leo wa mwenzangu anafanyiwa hivi. Kwa tunaamini kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako, kwa sababu hujui kesho wa kwako atalelewa na jamii ya aina gani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kiliniumiza sana, nikambeba yule mtoto kama wa kwangu na nikavaa husika wa mama yake, kwamba mama yake akiona hali ya mtoto wake anafanyiwa hivi anajisikiaje. Maumivu niliyoyabeba, niliona wanawake wote wenye watoto wa design hiyo maumivu wanayoyabeba. Hilo ni kubwa ambalo linifanya Nikaguswa na kuzidi kuumia kutetea haki za watoto wenye uhitaji maalum.
We bado ni binti na ni mtoto na umetaka mtoto mwingine kutoka nje ukamwonea huruma, lakini na wewe pia una mama, una baba ambaye anakutunza wewe. Walimpokeaje na wanakusaidia vipi?
Namshukuru Mungu sana, familia yangu ilinipokea baada ya kuwapelekea tatizo hili, ilinipokea vizuri, na pia ni kwa sababu nilipitia changamoto nyingi nikiwa kama binti unavyoongea, nimepitia changamoto nyingi sana za kuumwa. Kwa hiyo na wao walizibeba zile changamoto ambazo mimi nilikuwa napitia wakati naumwa, majukumu ambayo waliyaona, changamoto walizokutana nazo, walizibeba na za Fredi nayo, wakaona yes, tunahitaji pia kumsaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Haikuwa rahisi kuwafanya wakubaliane na mimi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa kupitia Fredi, jinsi wanavyoona anavyobadilika, kwa sababu nilibeba jukumu tukampeleka mpaka kwenye matibabu, bado nikaamini ya kwamba ana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa, tukampeleka shule, na bado tunaendelea kumfanyia changamoto mbali, kutatua changamoto zake mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuona mabadiliko makubwa ambayo yuko nayo, kwa sababu ndani yake anatamani kuwa mwalimu. Kwa hiyo na sisi, na aim yangu kubwa ni kumfanya afikie targets yake. Tayari kupitia yeye akifikia malengo yake, inaweza ikaonyesha jamii kwamba watoto wa design hii wana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa kwenye jamii. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, familia yangu imenisapoti na bado inaendelea kunisapoti. Familia, marafiki zangu wananisapoti kwa kiasi kikubwa sana.
Unajua, tukizungumzia watu wenye mahitaji maalum, labda hata mtazamaji atakuwa ananishangaa, hawa watu wenye mahitaji maalum ni watoto wa aina gani? No, kama ulivyompata umemzungumzia na tatizo lake unalitengeneza kwenye jamii na utalitatua mpaka afikie ndoto zake. Watoto wenye mahitaji maalum, ili mtazamaji aweze kujua tunazungumzia watoto wa aina gani.
Okay, watoto wenye mahitaji maalum ni watoto ambao wana ulemavu. Nikimaanisha ulemavu ni kwamba ulemavu wa aina yoyote. Mtoto ambaye haoni tayari ni mlemavu, ni hitaji maalum. Mtoto ambaye kiungo kimoja hakifanyi kazi vizuri tayari ana special case, ni uhitaji maalum. Mtoto ambaye hayuko vizuri kiakili tayari ni mhitaji maalum. Kwa hiyo mtoto mwenye uhitaji maalum ni mtoto ambaye ni mlemavu, bila kuangalia ni mlemavu wa aina ipi. Yeyote mwenye ulemavu ni mtoto maalum.
Lakini kuna watu wanaweza kuwa na ulemavu, wana miguu miwili, mikono miwili, wanaona, lakini mwisho wa siku kumbe ana tatizo lake, wanasema ni mkorofi, ni nini. Hao ushakutana nao, unawasaidiaje?
Yes, ni kweli, na natamani nikushirikishe kitu kimoja kidogo. Baada ya kumsaidia Fredi, nilianza kupata watoto wengi. Yaani sasa baada ya kumsaidia mmoja, jamii nyingi ilianza kuniletea changamoto za watoto hao.
Kwa hiyo hilo tatizo kwenye jamii lipo, mbona hatulioni?
Kubwa sana, sana. Ni changamoto kubwa ambayo inatokea, wazazi wanawafungia hawa watoto ndani.
Okay, turudi kule alafu tutaenda.
Yes. Kwa hiyo nimepata mpaka sasa hivi kuna watoto 24 ambao nawaangalia, na kati ya hao wapo watoto wa design hiyo. Unakuta mwingine unaweza ukasema mtoto, mwanangu ni mtundu sana. Si kwamba ni mtundu sana, ila kuna tatizo ndani yake. Na hilo tatizo ndio linalompelekea yule mtoto kuwa mtundu sana. Kwa hiyo hivyo vitu ni kweli vipo kwenye jamii na watoto wa design hii wapo wengi.
Inaitwa autism.
Yes, autism. Ni watoto wako wengi. Kwa hiyo tunachokifanya tunaangalia kwanza kuangalia mtoto ni tatizo liko wapi, tatizo limeanzia wapi. Baada ya kujua historical ya mtoto, ndipo ambapo tunaanza kujua tunamsaidia kuanzia wapi ili aweze kufikia malengo ambayo yuko nayo.
Unadhani wazazi wao au walezi wao hawajui tatizo la hao watoto?
Ni ngumu sana kama haujapata elimu inayostahili kuhusu mtoto na hasa kujua aina ya autism ambazo zipo, kwa sababu kila autism ina aina yake. Mwingine unakuta mtoto ni mpole sana, unajisifu kwamba da, yani nashukuru Mungu mwanangu ni mpole. Sio jambo la kawaida, ni tatizo bila sisi wenyewe kujua wazazi kama ni tatizo. Na unakuta mtoto mwingine ni mtundu sana, unalalamika mwanangu ni mtundu sana. Sio kwamba ni mtundu, ana tatizo, ila ni sisi kuto kujua tatizo la watoto. Kwa hiyo ni kweli wazazi wengi hawana elimu wala hawawezi kugundua kwa haraka tatizo ambalo liko ndani ya mtoto wao.
Kupitia kipindi chetu cha Jela la Wanawake, na wazazi wengi ni kina mama, hao watoto huduma zao ziko vipi? Wanahudumiwa na baba na mama nyumbani, wanashirikiana, wanapewa haki zao za msingi kama watoto? Ndio kwenye mazingira magumu umeshasema, mpaka uwatambue. Unawasaidiaje Kuhakikisha kwamba wanaishi kwa haki na usawa kama watoto wote na haki zao za msingi?
Moja, kuhusu swala la watoto kulelewa au kupata haki zao za msingi, kiukweli hawazipati. Na hawazipati kwa sababu jamii, familia yenyewe ukianzia ndani imewatenga. Na ukiangalia kati ya watoto 24 ambao mpaka sasa hivi tunawasaidia, 20 wanalelewa na mama tu. Ni wawili tu ndo wanaolelewa na mama na baba. Lakini kati ya hao wawili wanaolelewa na mama na baba, mmoja wao baba ni changamoto. Tunatamani kuwabadilisha kisaikolojia, hasa wazazi pamoja na watoto. Na tunawabadilisha vipi psychology? Huwa tunakaa nao kwa vipindi tofauti tofauti. Huwa tunapata nafasi ya kukaa na wamama, kuongea nao, kuwapa counseling kwamba watoto ni watoto kama watoto wengine na wana uwezo wa kufikia level ambazo wao wanatamani kufikia na jinsi gani waweze kuishi nao. Na muda mwingine huwa tunawatumia wamama kwa ajili ya kuwapa counseling wamama wenzao.
Kwa hiyo mna taasisi zingine mnazoshirikiana ili kuweza kuwatunza hawa watoto. Ni nani watoto 24 uliwapelekea babako na mamako wawatunze?
Hapana, hakuna taasisi yoyote ambayo tunashirikiana nayo isipokuwa tu ni familia yangu pamoja na watu ambao tunafanya nao, tunashirikiana kwa ajili ya kuwasaidia. Huwa tunajikusanya, tunajichanga, tunajaribu pia kuwashirikisha baadhi ya marafiki wengine kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hawa watoto. CBR wao ni kitengo ambacho kiko chini ya Kanisa Katoliki la Kawe, ambapo nao wana hilo eneo kwa ajili ya kuwapa mazoezi, ni kama tiba shule ambayo yenyewe haidili tu na hao watoto, ni wa aina yoyote ya mtu ambaye yuko na ulemavu, wanamsaidia kwa ajili ya kutengamaa. Kwa hiyo kabla hatujawapeleka kwenye shule kwa ajili ya kuwafanya wao pia wajisimamie wenyewe, lazima tuwapeleke kwanza kwenye shule ambayo itawatengamisha viungo, kwa sababu wanapokuwa kwenye hiyo situation vitu vingi vinatokea kwa ajili ya kumfanya viungo vyake kuwa legelege tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo hatua ya kwanza huwa tunahakikisha viungo vyake vinakuwa imara. Mara baada ya hapo huwa tunatafutia shule ambazo zitawafundisha ujasiriamali na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kujikwamua kimaisha, kwa sababu hawawezi wakarudi darasani kama wengine kutokana na matatizo ambayo wako nayo. Lakini kwa ujasiriamali tunaamini wana uwezo wa kufika.
Pamoja na wazazi wao.
Yes, pamoja na wazazi.
Hiyo elimu unayoizungumza hapo umesomea nini hasa? Sababu nashindwa kujua wewe ni nesi au ni mchungaji wa kanisani au ni afisa ustawi. Hiyo unazungumza vizuri, hiyo elimu ulifundishwa na nani ya kuweza kutoa hiyo huduma kwenye jamii?
Ninaona ni karama ambayo Mungu amenibariki, na huenda niko duniani kwa ajili ya kuwanyanyua waliokata tamaa ama waliosaulika kwenye jamii. Na nafikiri pia kuna sehemu ambazo nilikuwa napitishwa kama Rachel kwa ajili ya kuja kuwa balozi mzuri kwa wengine. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo nimepata elimu yoyote. By professional meaning public relation and marketing, na kitu ambacho sifanyii kazi kwa sasa hivi. Ninachofanyia kazi sasa hivi ni social welfare, na ni passion ambayo iko ndani yangu kwa ajili ya kuwasaidia jamii.
Dada mkubwa. Nashukuru sana kusikia hilo, lakini sasa haya twende sasa kwenye zile harakati kabisa, activities, shughuli maalum zinatakiwa zifanyike na jamii iweze kukuunga wewe mkono, ni zipi ili kuhakikisha furaha ya hao watoto kwenye mazingira magumu?
Moja ni kuonyesha kwamba tunawapenda, lakini pia tunaamini kwa kila jamii ambayo inatuzunguka watoto wa design hii wapo. Kwa hiyo jamii ambayo itatusikiliza na kutuona, kikubwa cha kwanza ni kuamini ya kwamba tunatakiwa sisi kuvaa uhusika wa wale wazazi na kuvaa uhusika wa watoto. Kama Mungu amebariki tuna watoto, mtu ana mtoto anaelewa ni namna gani mtoto anapoumwa, anapoteseka. Kwa hiyo tunatakiwa kuamini ya kwamba tunahitaji kubeba mzigo wa hawa watoto kama wa kwetu. Lakini pia kwa ajili ya kuweza kuungana nasi kwa ajili ya hizi program zote, kwa ajili ya harakati za kuweza kuwabadilisha watoto wenye uhitaji maalum kutoka kwenye mawazo hasi kwenda kwenye mawazo chanya, wanaweza wakajumuika nasi pia kwa kuwa pamoja nasi, kwa kuungana nasi kivipi? Wanaweza wakatutafuta, tukakaa nao, tukaongea nao. Lakini pia kama kuna mtu anafahamu kwamba kuna sehemu kuna mtoto wa design hiyo na amekata tamaa kabisa, tuna uwezo wa kuwafikia familia husika, tutaongea nao na tunaamini ya kwamba kwa kupitia sisi kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea kwenye jamii hizi.
Rachel, uko Dar es Salaam na Tanzania ni kubwa, wa Kigoma utamfikia, wa Musoma, Katavi, Rukwa, Tunduru, Tunduma, Bagamoyo.
Yes. Ni tunatamani kuwafikia nchi nzima na tunatamani pia kufanya hizo process na tutawafikia, lakini pia si lazima tukufikie physically, hata kwa mawasiliano tu tunaamini tuna uwezo wa kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kitu ambacho tunakiamini sisi kwamba tunapoongea na wewe tayari tunakubadilisha kimawazo. Ni sawa na sasa hivi tunapoongea mimi na wewe, mtu yeyote ambaye atatutazama mwenye mtoto wa design hiyo, kuna sehemu tutamtoa kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Kwa hiyo hata kwa mawasiliano pia tuna uwezo wa kumbadilisha mawazo yake, na ikibariki tumefika kwenye ule mkoa, tunamtafuta, tunaonana naye, tunaongea naye.
Ni wengi, na mtazamaji pia akikuhitaji namba zako za simu pale chini zitakuwa zinatembea.
Yeah.
Shughuli ipi ambayo uliweza kuifanya na watoto wao ukajisikia roho yangu imeridhika, shughuli hii nimeifanya na watoto wamefurahi?
Kushiriki nao chakula cha mchana.
Chakula. Chakula kila mtu anapenda kula.
Yes, chakula cha mchana. Chakula kile cha mchana kilituletea mabadiliko makubwa sana, na ni kitu ambacho binafsi sikutegemea uitikio wa watu utakuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa mno. Tuliandaa chakula cha mchana na kuna mama ambaye aliamua kutupa eneo lake kwa ajili ya kushiriki chakula cha mchana pamoja na watoto. Kwa hiyo tulikuwa na watoto wetu na tulijaribu pia kualika baadhi ya marafiki walikuja na watoto wao, tulikula nao chakula cha mchana, tulicheza nao, tulienjoy kiukweli, na kwa kiasi kikubwa sana tuliona mabadiliko makubwa sana kwenye tabasamu, kwenye nyuso za wale watoto.
Zile furaha.
Yes, yani
Kwenda kula Darecho ni kitu kingine, lakini mpaka uniambie niende nikale chakula cha mchana nikashiriki sehemu, lazima niulambe. Vipi hilo swala la kunivalisha? Nitatokaje sijaulamba?
una simple tu, simple tu. Tuliwapendezesha watoto wetu, tuliwapendezesha, tuliwapeleka barber shop, tuliwafanyia maskrabu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo walipendeza na walikula chakula kizuri.
yaani mnawapa kitu ambacho hawawezi kukipata.
Exactly.
Au watoto wana wazazi wao ama ni yatima vipi, ama wenyewe yatima watoto mahitaji maalum, ama pia wamo?
Ni watoto ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, lakini pia wakiwa na uhitaji maalum, na ni watoto ambao wanalelewa na single mama. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo hali tuliguswa na kuamua kuandaa chakula cha mchana. Dhumuni kubwa la chakula cha mchana ilikuwa ni vitu viwili. Moja, mama aone kwamba kuna wamama wengine nyuma wanamthamini, wanajali umama wake, kwa sababu sisi wanawake tunakaa tabia ya kukata tamaa kwa haraka, na tunapokata tamaa
Wanawake hapana.
wapo hasa mwenye ambaye ana shida,
Wewe hujakuwa mwanamke mkubwa bado. Tukate tamaa sisi.
hasa ambaye ana shida Dabrandina, mwenye changamoto, kwenye changamoto hasa ambapo unaona jamii inakutenga, unakaa sehemu unaumia, kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi, hii kitu ni mimi tu.
Ya kwenye shida, msongo wa mawazo.
Lakini yes, lakini anapotoka, anapokutana na wamama wengine, anapoona kuna wamama wana watoto wa design hii, kumbe wa kwangu wana nafuu. Kuna mama mmoja alikutana na mwenzie, yeye alikata tamaa kabisa, yani alikata, unaongea naye anaona kabisa amekata tamaa. Lakini ndani ya hao kuna mama mmoja ana mtoto ambaye ni mlemavu, lakini kwa wakati huo huo tena ni kipofu, lakini asiyeona.
Asiye
Lakini yule ambaye alikata tamaa, mtoto wake ni kwa sababu tu ya autism ambayo hatulii, lakini ikamkatia tamaa. Baada ya kukutana na huyu mama wa sasa wa kwake haoni, lakini pia ni kipofu na ni mlemavu wa kukakamaa.
wa kwake haoni kabisa.
Kwa hiyo baada ya yule mama kuona changamoto ya mama mwenzie, akaona ha, nina nafuu, kumbe tayari tumeshabadilisha mtazamo.
Darecho, hawa watu 24 uliwapataje? Nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, ilikuwaje?
Mara baada ya Fredi ndo alikuwa ni balozi wetu. Mara baada ya kuona harakati ambazo tunamfanyia Fredi, mtu anakutana na wewe hospitalini anakwambia na ndugu yangu naye ana tatizo hili, unaambia okay, twende tukamuone. Unaguswa, unaenda unamuona, unaona tatizo linatokea wapi, unaangalia ni jinsi gani unaweza ukamsaidia. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo ndivyo ambavyo ndio tunaanza sasa kuambiwa kuna mtoto yuko hivi yuko hivi, unaenda hivi na hivi unaenda. Lakini pia watoto wengi sana tumewapata kutokana na pia wakati wa mizunguko ya hapa na pale, unakutana na mzazi hayuko vizuri mpaka anataka kugongwa, unamsaidia mama, yani binti yangu na matatizo. Unapozidi kukaa naye anaanza kukuambia tatizo la mtoto wake, kwa unaona okay, nahitaji kumsaidia. Kwa hiyo tuliwapata kwa design hiyo.
Ni mnao wengi Recho, najua nawaleta kwako.
Mungu atubariki tuweze kuwasaidia.
Kwa hiyo wote babako na mamako ndo anawahudumia, walikuzaa wewe mmoja na wadogo zako, umewaletea watoto wengine, ama inakuwaje?
Na ni familia inajisaidia, marafiki, kwa sababu saa nyingine mnaenda kwenye vikao vya kimarafiki tu, mnatoka out marafiki, baada ya kumaliza wanaambia, lakini guys tunatumia hapa 200,000, lakini kuna watoto wana uhitaji. Ah, jamani kuna moja mbili tatu, hem twende tukaone. Mnapoenda sasa wanakuona da kweli, na wao pia wanajaribu.
Au watoto wako kwenye senta ama watoto wako nyumbani?
Tunatamani kuwa na center, lakini kwa sasa hivi tunahudumia wakiwa majumbani. Ni maombi yetu pia, Mungu atubariki tuweze kupata center kwa ajili ya kukaa nao kwa pamoja.
Senta sio nzuri. Senta unawaweka wanatakiwa wachangamane kwenye jamii, si ndio?
Ya
Kwa hiyo mnaenda kwenye jamii huko huko wanakofanya hizo shughuli.
kwenye jamii ya husika ya kwao. Ndio.
Malengo makubwa ni yapi ya hao watoto?
Lengo kubwa la kwanza ni jamii kujua, kupata elimu kuhusu hawa watoto, jinsi ya kuishi nao, jinsi ya kuwatia moyo, lakini pia kwa hawa watoto kuleta mabadiliko makubwa kwenye jamii inayowazunguka na taifa kwa ujumla. Nikisema hivyo namaanisha ya kwamba hawa watoto kuwafanya wafanye kitu ambacho kitaongeza kipato cha jamii. Lakini lengo kuu la pili ni kuwafanya watoto wafikie malengo yao. Na wanafikiaje malengo yao? La kwanza ni lazima tumuinue mama.
Kama Fred lazima awe mwalimu,
Yes, lazima awe mwalimu, lakini anafikiaje ualimu wake kama mama amekata tamaa?
ana uwezo.
Yes, na kama mama hana kitu ambacho kinaweza kikamuingizia kipato ili Fred aweze kufikia targets zake. Kwa hiyo tunafanyaje? Huwa tunafanya hiyo elimu ya ujasiriamali kwa mama na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia kuwapa mitaji midogo midogo ili mama atakaponyanyuka, tunaamini na mtoto naye amenyanyuka. Kwa kusaidiana hivyo tunaweza tukafanya kitu kikubwa kwenye jamii.
Ulinzi unahitajika sana kwa ajili ya watoto katika mazingira magumu ama watoto wenye uhitaji, ila ulinzi unalizungumziaje?
La ulinzi, hatuwezi kusema kwamba tuna uwezo wa kuwalipa security guard, lakini tunachokifanya jamii ambayo inawazunguka tunaongea nao kwamba tunaomba mtoto huyu asicheze mbali na hapa, mnapoona anatoka mbali tunaomba mrudishe nyumbani, ni wa kwako.
Mtoto wa mwenzio ni wa kwako.
Yeah.
Tupatie wito Darecho.
Wito mkubwa kwenye jamii ni kwamba tuwapende hawa watoto, na tunapoona tatizo lolote linawatokea haraka sana tuwahi kutoa taarifa kwa serikali za mitaa, kwa wajumbe wa nyumba kumi, na kila ofisi za kata. Sasa hivi kuna watu wa ustawi wa jamii, afisa maendeleo, tuwapeleke kuwapa taarifa, lakini pia tufanye ushirikiano mzuri, kwa sababu mtoto wa mwenzio ni kama wa kwako. Kwa unapoona mtoto wa mwenzio anapata changamoto yoyote, jaribu kumsaidia pale unapoweza, na pia kutoa taarifa kwa sehemu ambazo unahisi ni sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kumsaidia huyo mtoto. Lakini pia anaweza akazidi kuwasiliana nasi kwa namba ambazo zinaendelea kupita. Kwa hiyo tunatamani kufikia Tanzania nzima kwa ajili ya kuwasaidia.
Asante sana dada Recho, mdogo wangu, mwanangu, umeanza kulea hata kabla hujaanza kumpata wako kumlea, lakini nadhani tuwashukuru pia wazazi wako kwa sababu walikulea vizuri mpaka nao wapata upendo kuweza kuwahudumia wengine.
Yeah.
Nadhani Recho kama wewe wanaweza wakapatikana kila mkoa, hata kila wilaya, ili tuweze kuokoa hili jahazi. Mwisho wa siku, maendeleo ya watu wenye mahitaji maalum ni maendeleo ya kila roho ya binadamu na ni maendeleo ya serikali na familia nzima.
Yeah. Familia.
Mtazamaji hapo ulipo, mimi ni Blandina Semu, kwa nakwambia hiki kipindi usikikose. Jadala wanawake, tumekutana na Recho, ni binti hajaolewa, hajapata mtoto, lakini amejikita kukomboa haki za watoto. Amejikita kwenye watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo hata akimwona mtoto ana baba na mama anapigwa kwao kila siku, akilia hiyo kila siku, lazima atafute nini kinachoelekea. Ana changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku anakuambia muunge mkono tu. Hao watu wataenda shule na wale watu wanakaa kule kule nyumbani, lakini wale watoto wapate furaha. Kwaheri kwa sasa, tuonane wiki ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.